Habari za jioni mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info. Matumaini yangu wewe ni mzima wa afya na mchana leo imepita salama salamini kwako. Acha nikaribishe tena kwa mara nyingine tena kufuata matangazo yetu ya jioni ya leo ya tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2025. Hii ni Kivu News Info, tunakutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na katika taarifa zetu za jioni ya leo utakwenda kujua mambo mengi ambayo yanapitika ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususani Kongo Mashariki. Langu jina ni Ite Eloge Lulonga. Basi kama ndo mara kwanza unatusikiliza, unatizama Kivu News Info kupitia mtandao wa YouTube, basi tunakuomba kufanya kitu kimoja tu, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama tayari umeshafanya hivyo, basi acha niendelee kusema asante sana kwa kuichagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo, na nikuhakikishie tu kwamba nia na mazumuni yetu ni kuhakikisha tunakuletea habari sahihi za uhakika na zenye kuaminika kwa muda muafaka. Basi acha nikaribishe kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu za jioni ya leo.
Katika onyesho la kustaajabisha la uzalendo, jiji la Uvira lilishuhudia gwaride kubwa Ijumaa hii, Juni 6, 2025. Gwaride hilo liliandaliwa na wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC katika uwanja wa maegesho wa Rugenge wilayani Kavimvira, likiashiria umoja kati ya raia na wanajeshi katika kukabiliana na makundi ya waasi ya M23 AFC. Uvira yasimama kwa uzalendo. Chini ya kauli mbiu ya kampeni ya Uvira simama kwa uzalendo iliyoanzishwa na kaimu meya Kifara Kapenda Kiki, raia na wanajeshi wameahidi kutokubali vurugu, wakiwa wamekusanyika kutangaza kwa sauti kubwa kwamba Uvira haitaanguka kamwe. Watumishi wa umma, viongozi wa vitongoji na wanajeshi waliungana katika ishara ya ishara. Kaimu meya na Kanali TIPI Joseph, kamanda wa ulinzi wa jiji anayemwakilisha kamanda wa sekta ya operesheni ya Sukola 2 Kivu Kusini, walitoa hotuba zilizosisitiza azma hii. Ahadi ya kulinda Uvira. Kanali TIPE Joseph alisisitiza ahadi yake ya kulinda Uvira, akiita mji mkuu wa upinzani wa Kongo dhidi ya jaribio lolote la uvamizi, hasa lile linalofanywa na M23 AFC ambalo linaripotiwa kuungwa mkono na Rwanda. Wito wa uhamasishaji mkuu. Katika hotuba yake yenye nguvu, Meya Kifara Kapenda alikumbusha uzito wa hali hiyo, akisisitiza kuwa mapambano pia ni ya raia waliohamasishwa kutetea ardhi yao. Alisema, "Tuko vitani, tumevamiwa na adui anayeungwa mkono na Rwanda, lakini Uvira alipinga." Kisha akatoa wito wa uhamasishaji wa jumla ili kuifanya Uvira mji mkuu wa upinzani. Mwendelezo wa kampeni ya kitaifa. Kasi hii mpya ya uzalendo ni sehemu ya mwendelezo wa kampeni ya kitaifa ya Congolais Telema, Wakongo Simameni, iliyozinduliwa na Waziri Mkuu Judith Suminwa, ikijibu wito wa Rais wa Jamhuri wa kutetea eneo hilo. Meya Kifara Kapenda alisisitiza, "Pamoja, kijeshi na kiraia, tunasimama kumwonyesha adui kwamba matakwa ya watu yana nguvu kuliko vitisho vyote," akiongeza kuwa wakati idadi ya watu inapokataa, hakuna nguvu inayoweza kulazimisha. Waandishi wa habari wa Kivu News Info wameripoti kuwa baadhi ya maafisa wa polisi wa kitaifa wa Kongo PNC waliohamia Bunyakiri katika jimbo la Kivu Kusini hawajalipwa mishahara na marupurupu yao tangu Januari 2025. Hali hii imewaacha wao na familia zao katika dhiki kubwa ya kifedha, maisha magumu. Baada ya kukimbia vita, maafisa hawa wa polisi walikimbia makazi yao huko Kalehe, Kabare na Bukavu wakati wa mapigano makali kati ya FARDC, vikosi vya wanajeshi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na waasi wa AFC M23 wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda. Walihamia Bunyakiri wakitumai kurudi haraka majumbani mwao na kwenye vituo vyao vya kazi. Hata hivyo, miezi mitano baadaye, maeneo hayo bado yako chini ya udhibiti wa waasi na kuwaacha maafisa hao katika hali ya kutokuwa na uhakika. Familia zateseka kutafuta riziki. Kutokana na kukosa mishahara, familia za maafisa hawa wa polisi zimejikuta zikikabiliwa na umaskini uliokithiri. Haya zimekuwa zikitegemea sana kazi za shambani ili kujipatia kipato kidogo cha kuendesha maisha. Matumaini ya kupokea mishahara yao yamepungua sana kadri miezi inavyosonga. Fedha zinazosubiri kutolewa, kulingana na maafisa wa polisi waliohojiwa, Fedha zilizotengwa kwa ajili ya mishahara yao zinasubiriwa Uvira chini ya usimamizi wa mamlaka husika. Wito kwa serikali kuu. Maafisa hawa wa polisi wametoa wito kwa mamlaka za kitaifa huko Kinshasa kuingilia kati na kuhakikisha wanalipwa mishahara yao. Wanapendekeza waweze kulipwa kwa utaratibu kama wanajeshi ambao hupokea mishahara yao moja kwa moja kupitia usafiri wa anga. Kivu News Info imeripoti kuwa juhudi zao za kuwasiliana na uongozi wa polisi wa mkoa kuhusu suala hili hazijafua dafu hadi sasa. Katika Beni, mji mkuu wa muda wa jimbo la Kivu Kaskazini, zaidi ya watoto 60,000 wa wanajeshi wa FARDC, vikosi vya wanajeshi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanaishi katika mazingira hatarishi. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya kila mwaka iliyotolewa Alhamisi Juni 5 na chama cha watoto wa wanajeshi katika mbele ya amani ASESOFP chenye makao yake Beni. Hali halisi ya watoto hawa. Ripoti hiyo inaeleza kuwa asilimia 50 ya watoto hawa hawahudhurii shule na wanakabiliwa na changamoto kubwa za kukidhi mahitaji yao ya kimsingi. Baadhi yao wanaishi mitaani, wengine wamewekwa katika vituo vya muda na wengine wanatunzwa na familia za kambo. Mratibu wa ASESOFP, Serge Masimango Liwela, ameelezea wasiwasi wake mkubwa kuhusu hali mbaya wanazopitia watoto hawa. Alisema kuwa watoto wa wanajeshi huko Beni wanakabiliwa na mazingira magumu sana, ikiwemo kuwa yatima, kutokuwa na makazi, kudhulumiwa kiuchumi na kuwa wahanga wa ukatili na unyanyasaji. Wengine hata hulazimika kuomba chakula ili kuishi. Wito wa kuboresha hali ya maisha. Kukabiliana na mgogoro huu, ASESOFP imetoa wito kwa serikali na mashirika mengine kuingilia kati. Serge Masimango Liwela amependekeza suluhisho kadhaa. Msaada kutoka serikalini mstari wa anaiomba serikali kutoa msaada kwa watoto wa wanajeshi na kutekeleza ahadi zake za vita, akisisitiza kuwa watoto wa wanajeshi walioko mbele hawajaona jitihada hizi. Ushirikiano na mashirika mstari wa anapendekeza kwa washirika na mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs kutoitenga kundi hili la watu na kuwapatia msaada wa haraka. Mnamo Jumatano, Juni 4, 2025, aliyekuwa gavana wa Kivu Kusini, Marcelin Cishambo, aliwasili Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini. Alifuatana na ujumbe uliokuwa unajumuisha viongozi wa kisiasa, wafanyabiashara, wanachama wa upinzani na raia wanaoishi nje ya nchi. Taarifa hii ilitolewa na msemaji wa M23, Lawrence Kanyuka, kupitia akaunti yake ya X, zamani Twitter. Kanyuka alisema, tunathibitisha kuwasili kwa Goma kwa gavana wa heshima wa Kivu Kusini, Marcelin Cishambo, na ujumbe unaojumuisha watu wa kisiasa, wafanyabiashara, wanachama wa upinzani na wanaoishi nje ya nchi. AFC M23 inatoa wito kwa wazalendo wote kuiga mfano huo. Baadhi ya watu wanaamini kuwa Cishambo amewasili Goma kukutana na bosi wake wa zamani ambaye amekuwa katika mji mkuu wa Kivu Kaskazini tangu wikendi iliyopita. Marcelin Cishambo ambaye alikuwa gavana wa Kivu Kusini kuanzia mwaka 2010 hadi 2017 bado hajatoa tamko lolote la umma kuhusu sababu za kuwepo kwake Goma.
Acha niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info, wewe ambaye muda wote unakuwa pamoja na sisi kutembelea chaneli yetu ili kupata habari nyipya zile ambazo tunaendelea kukupostia. Hii ni Kivu News Info, tunakutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi langu jina ni Ite Eloge Lulonga. Basi kama ndio ulikuwa mara kwanza unatizama unasikiliza habari zetu kupitia mtandao wa YouTube, na kuomba kufanya kitu kimoja tu mpenzi msikilizaji, usisubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama tayari umeshafanya hivyo, basi acha niendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo, na labda nikwambie tukutanane tena kwenye matangazo yetu ya asubuhi, inshallah Mungu akituwezesha. Inshallah Mungu akituwezesha. Basi acha niseme bye bye na jioni njema kwako na familia nzima. Hii ni Kivu News Info, kisima cha habari na burudani.